Changu cha Seven Doors to Personal Greatness, milango saba kufikia ukuu wako. Kuna mlango wa mahusiano na nimezungumzia kitu cha relational illness. Kuna watafiti wamewahi kufanya utafiti na wakagundua kwamba ukiwa una rafiki ambaye ana tabia fulani, kuna asilimia probability ya asilimia 39 mpaka 105 ya wewe kupata ile tabia yake au kuambukizwa ile tabia yake huyu rafiki yako. So lazima ujiulize kwamba marafiki walionizunguka wana tabia fulani, tabia gani? Kama wana tabia za kuto kusoma vitabu, wana tabia za kutokuweka akiba, maana yake kuna probability ya asilimia 39 mpaka 105 na wewe utapata tabia hiyo. Kama wana tabia ya kuweka akiba, wana tabia ya kusalimia watu, wana tabia ya kuchapa kazi, maana yake umezungukwa na watu ambao wanaweza wakakuambukiza kitu kizuri. Na in every relationship, kila relation, kila uhusiano kuna dominant partner. Inawezekana dominant partner ni mke wako au mme wako au girlfriend au boyfriend, au katika marafiki wawili kuna dominant partner, na dominant partner ndo anaamua tuende east au tuende west, tufanye hiki tusifanye. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umepanga kufanya kitu fulani, lakini kama una rafiki ambaye ni dominant partner akikwambia usifanye, hautofanya, kwa sababu they are dominant maybe spiritually, financially, psychologically, emotionally, yani kuna namna fulani wanakumudu, wanakuzidi nguvu. So you have to be very careful marafiki wa aina gani ulionao, na wewe umejipanga kiasi gani kufanya maamuzi kwa nguvu zako wewe mwenyewe. At this moment, kama kuna mtu ambaye kwenye dunia hii, kama kuna mtu ambaye haamini katika mimi ninachokifanya, mfano kuna watu ambao wananipigia simu anasema, tunaomba huduma yako, lakini tunaomba tuone kwanza. Mimi siuzi karanga za kuonjesha. Nachokifanya najua kwamba it works kwa muda ambao nimekifanya. Kuna vitu ambavyo ukivifanya, mfano kwa akina mama ambao wanapika, anajua kabisa kwa mimi najua kupika vitumbua. Kwa hiyo unapomwambia kwamba hebu jaribu kwanza tuone kama unajua, hayo ni kama matusi, unaona. So mimi ninachoweza kusema ni kwamba tuheshimu kazi za watu. Kama umekutana na mtu na umeona thamani yake, usianze kumwambia maswala ya hebu jaribu tuone, hebu volunteer tuone. Wewe sema tu kwamba sina kiasi cha kukulipa wewe, kwa hiyo naomba kwa kiasi nilicho nacho unifanyie kazi hii. At least hapo naweza nikakuelewa, lakini unapoanza kunionyesha kwamba mimi sielewi ninachokifanya kwa kitu ambacho nimekifanya kwa miaka 10, kama mtu amefanya kitu miaka 10 na haelewi kwamba kinafanya kazi, huyu ni kilaza. And mimi sio kilaza kwenye eneo ambalo nalijua, kwa sababu tayari testimonials zipo. Kuna watu ambao wamepitia mikononi mwangu wanajua uwezo. Kwa hiyo wewe unapokuja kunionyesha wao mimi ni kilaza, najua kabisa kwamba hizi ni dharau and I cannot work with such kind of people. Kwenye milango saba, milango yangu mikuu ambayo I'm very excited about ipo mitatu. Of course kwenye milango yote saba yote ni mizuri, lakini mitatu mikubwa ni ya kwanza ni vitabu. Kuna vitabu ambavyo usipovisoma you'll never get that information. Hayo maarifa hautoyapata kamwe milele mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo look for the right books, visome. Lakini mlango mwingine ni mlango wa tathmini. Ni muhimu sana kujifanyia tathmini kwenye upande wa finance, kwenye upande wa afya, kwenye maeneo yote. Tumia ile wheel of life. Kwa wale ambao wamekuja kwenye madarasa yetu, wheel of life, kwenye maeneo yote ambayo yapo kwenye wheel of life, fanya tathmini ili ujue. And as we head to the end of the year, lazima ufanye tathmini. Lakini pia exposure, traveling.
Get exposed. Watu wengi hawajui vitu kwa sababu hawajatembea, hawajakutana na mazingira mapya. So unakuta kwamba anajua kile ambacho kila siku anakutana nacho. So kwenye milango yote saba, ukiniambia milango mitatu, mimi nitakuambia hiyo mitatu: vitabu, traveling pamoja na tathmini. Katika kutafuta maarifa nina formula yangu inaitwa BIPA. Kwa wale ambao wanakuja kwenye seminars, waliosoma vitabu vyangu wamewahi kukutana na hii formula. BIPA, B ni books. Kuna kitabu kimeandikwa, kina majibu ya maswali yako, aidha kipo kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa Kispaniora, kwa Kihehe, kimeandikwa. All you need to do is look for the right book. Lakini sasa hivi tuna internet. Internet ni kubwa sana. ChatGPT, Google, AI, internet inakupa majibu mengi sana. Lakini people, kuna watu ambao wanajua vitu ambavyo unavitafuta, na unaweza ukasoma vitabu 1,000 au 100 au 10, lakini ukikutana na mtu, hicho kitu ambacho ungekipata katika vitabu 10, huyu mtu atakwambia ndani ya dakika moja. So look for the right people, people who are educated, people who are informed. Waulize, waulize watu sahihi. Kama unaanzisha biashara ya karanga, muulize aliyefanya karanga, biashara ya karanga. Usimuulize mtu anayefanya madini biashara ya karanga, atakupa opinions badala ya advice. Lakini A stands for audiovisual. YouTube, audios, videos, movies, podcast kama hizi, kuna kitu kitazungumzwa kwenye hizo podcast. So if you go for BIPA, namna ya kutafuta maarifa, namna ya kuongeza maarifa, tumia formula ya BIPA: books, internet, people and audio visual content. Nachoogopa, naogopa sana kufika kwa Sir God bila maelezo yoyote, akiniuliza kwamba nimekuweka duniani, nimekupa kipaji hiki, nimekupa uwezo huu, ulikuwa unafanya nini miaka yote hiyo? Nikiwa sina jibu kuhusu kusudi langu, hicho ndo kitu ambacho nakiogopa sana, kwamba nitamwambia nini Sir God. Sasa mtu mwingine anaweza akaniambia, unajuaje kwamba Sir God yupo? Sasa ni bora niwe na huo mtazamo kwamba yupo, ili nikimkuta niweze kuwa na majibu kuliko kusema kwamba hayupo alafu niende nikamkute na nikawa sina majibu. So one of the things ambavyo I fear so much is kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu and then sina majibu kwamba nimeishi miaka 50, 60, 100 and then sijafanya impact yoyote kwenye dunia hii. Kuna mtaalamu mmoja amewahi kusema kwamba hakikisha kwamba sehemu yoyote unaikanyaga, hakikisha kwamba unaiacha ikiwa transformed, umeibadilisha kwa namna moja, na ibadilishe for the good, not for the bad, kwa sababu kwenye dunia hii kuna watu ambao wamekanyaga kwenye ardhi fulani wameibadilisha for the bad, wamekanyaga, wameingia kwenye familia wameharibu, wamebadilisha lakini for the bad, wameingia kwenye mahusiano fulani wameharibu, wameingia kwenye kampuni wameharibu. Transform it for the good. That's what I think we should all be doing. My uniqueness is my uniqueness. Na wewe uniqueness yako mimi sina. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza ukafanya, mimi siwezi kufanya, na hata nikijitahidi kufanya siwezi nikafika uwezo wako, au siwezi nikafika kwenye creativity yako na level ya jinsi unavyofanya hivyo vitu. Kwa hiyo kila mmoja na uniqueness yake. Sauti yangu inaweza ikawa mbaya, lakini kwa mwingine anaipenda. Sauti yako inaweza ikawa nyepesi au nzito, and then kuna mtu mwingine anaweza asiipende. Kuna watu ambao wanaongea speed na wanapendwa, kuna wengine wanasema ah, wanaongea sana. Mimi nataka mtu ambaye anaongea taratibu kama Rodrick.
Na kuna mwingine akikutana na mimi anasema naongea taratibu mpaka nasikia kulala. So that's our uniqueness. Human beings are created that way. So ni muhimu wewe kukubali ile uniqueness yako, kwa sababu you are created in the image of your creator, na anajua kila mmoja ana uniqueness yake. Time, tunaweza tukafikiri kwamba tuna masaa 24, lakini katika karne ya 21, in the era of AI, sidhani kama bado tuna masaa 24. I think tuna masaa less than that in actual sense, kwa sababu these days masaa yanaenda haraka, miaka inaenda speed sana. Kwa sababu gani? Mambo yanaenda speed. Sidhani kama yule ambaye Zinjanthropus miaka ya 90, miaka ya 80, wakati magari yanatembea kilomita 10 kilometers per hour na sasa hivi 80 kilometers per hour, hatuwezi kuwa sawa. Mtu anatuma barua inachukua miezi 3. Right now it's just a click of a button na email imeshaenda. It's just a call, it's a message na ujumbe umeshaenda. Do you think we still have masaa 24? We need to think about that. Na bado hapo hujaweka distractions. Kwenye haya masaa 24 kuna masaa ya kula. Kwa hiyo masaa ambayo yako productive ni machache sana. Kuna masaa ya kupumzika. Kuna watu ambao wanazubaa for a few seconds, a few minutes during the day. Kuna masaa ya kuzubaa. Kuna watu wana marafiki wa mbea, akija hapo masaa 2 umbea tu. You don't have 24 hours. So you need to work more hours, you need to work more ili ufidie yale masaa ya kuzubaa, yale masaa ya umbea na ya kupumzika, ili uweze kujihesabu kwamba nina siku 365. You can imagine kwamba tumepitia kwenye lockdown. Do you still think kwamba una siku 365 wakati zimeenda siku 5, 7 unproductive, haujafanya chochote? Do you think una siku 365? Sidhani kwamba that's true. So we need to change our mindset ili tuongeze kasi ili tufidie yale masaa mengine ambayo tumeyapoteza.